Makombano, makombano haya yanafanyika kila kukicha, kati ya ndugu kwa ndugu, dada kwa dada, na hata rafiki kwa rafiki.
Tangu nikupe pesa zangu umekuwa ukinihepa hivi sana. Vipi, unanipa pesa zangu?
Inaonekana mtu fulani hana furaha kwa sababu ya kitu fulani, labda ndugu yake hajamlipa deni ama kuna upungufu katika mawasiliano. Lakini kile ambacho tunaona, huyu mtu hana furaha.
Ha? Si nilikwambia nitakulipa pesa zako baadaye.
Sasa kuna watu wawili hawana furaha. Inaonekana kuna shida katikati yao, na itategemea vile watakavyoongea, itakuwa mbaya au nzuri. Je, itakuwaje?
We muongo.
Oh, inaonekana makombano haya hayaendi kwa njia nzuri. Rafiki yetu anamuita ndugu yake majina mbaya mbaya na kuitisha vitu vigumu.
Umeamua kuniita muongo?
Ovyo,
Ndiyo, wewe muongo. Hivyo ambavyo umesikia.
mbaya sana.
Wacha nikwambie kitu moja ndugu. Wewe na fisi hamna tofauti.
Tena majina mengine
Umeamua kuniita fisi, ndio?
ovyo zaidi.
We mpumbavu, unataka
Kile ambacho nimeokopa. Nyinyi vijana mumefanya kosa moja ambalo watu hufanya katika makombano yao.
ngoja kidogo. Makosa magani?
Ulisahau Methali 15 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Methali 15:1 inasema nini?
Sasa nina furaha kwa sababu uliuliza, kwa sababu ingekusaidia wakati ule. Biblia imejaa hekima ya ajabu. Neno linasema, jawabu la upole hukeuza hasira, bali neno liumisalo huchochea ghadhabu.
Ha, unamaanisha mimi nilikuwa mwenye ghadhabu?
Kijana, wewe hujajifunza kitu chochote leo.
Oh, pole.
Angalia, hivi ndivyo inavyofanya kazi. Ni kawaida watu kupata matatizo, lakini ukijibu mtu kwa hasira itasababisha ghadhabu kwenda juu. Lakini Methali 15 mstari wa kwanza inafundisha ya kwamba jawabu la upole hukeuza hasira. Kuliko ghadhabu kwenda juu, itarudi chini. Kwa hivyo, kwa maneno ya ukomavu na ya amani inasaidia kushughulikia shida.
Ndiyo, hiyo inaleta maana.
Je, unataka kujaribu tena?
We vipi? Kwani zile pesa zangu ulisema hutanirejeshea ama?
Ai, pole sana ndugu. Nilidhani hizo pesa haungezihitaji sasa hivi.
Kusema ukweli nahitaji hizo pesa sana kwa sababu ulikuwa umeniambia utanilipa leo.
Ai, nisamehe sana. Kufikia sasa sijapata hizo pesa zote, lakini zenye nimepata ni nusu. Sijui kama zinaweza kusaidia.
Zitanisaidia sana.
Asante sana ndugu, hizo pesa zilinisaidia sana.
Sawa sawa.
Pongezi vijana. Hii ndiyo ilikuwa mazungumzo mazuri kutoka Methali 15 mstari wa kwanza.
Na pia ilienda vizuri sana.
Hiyo ni bora kabisa. Naona pia wewe umeanza kutia bidii.
Na unajua pia haiumizi sana.
Ah, rafiki yangu.
Na unajua kilicho kizuri, Methali 15 mstari wa kwanza inafanya kazi na ndugu, na dada, na mama, na baba, na waajiri, na wafanyabiashara, na wandugu kanisani,